Shalom shalom, na wasalimu katika jina la Yesu. Ni Fiston Nshimirimana. Nataka ni wa share meditation ambayo wakati nilikuwa nafanya imenibariki sana sana ya Genesis chapter 46 verse 3. Hapa ni wakati then Joseph ameshajitambulisha kwa ndugu zao kama ni Joseph kwa sababu already alikuwa ashabadilishwa hata jina, anaitwa Safnet Barnea, hata ameshafanana wa Misri, hata ndugu zake hawakuweza kumkumbuka kabisa. Lakini pamoja na yote ambayo imefanyika, akaona tu aache kujificha kwao, akajitambulisha akasema, mimi ni yule Joseph ambaye mmemuuza Egypt kwa Wamisri, kwa sababu ilikuwa ni plani ya Mungu kipindi hiki cha njaa ili niweze kuwasaidia. Then akamwambia sasa, saa hii ni Mungu amenikumbuka, nimestawi katika nchi ya kigeni. Akasema enenda mpeleke habari hizi kwa baba yangu Jacob, then mwambie akuje anikute huku Misri, mwambie kila kitu kiko sawa, kwa sababu kuna ingine miaka 5 inabaki ya njaa, na akuje atoke huko anijoin huku Misri, watakaa mahali kuzuri ambapo kutakuwa Goshen na kila kitu kitakuwa sawa. Then kitu ambacho kimenishangaza wakati ndugu zake na brothers wa Joseph wamepeleka hiyo habari kwa Jacob baba yao, then after that wakati walimuelezea akasema it's okay, nimesha kubali kama Jacob kama Joseph angali hai. Kitu kinanishangaza akakubaliana kama ataenda Misri, but ukisoma hii chapter 46 verse 3, ukisoma verse 1 mpaka hapa 3, then Jacob akaenda mahali kunaitwa Beersheba, akafanya madhabahu, akatoa sacrifice, then Mungu akamtokea katika maono. Ndio akamwambia usiweze kuogopa kwenda Misri kwa sababu nitakufanya taifa kubwa huko na nitakuwa pamoja na wewe. Kitu kimenishangaza ni hiki: Jacob hakutosheka tu kwa sababu mtoto wake anamwambia amjoin Misri, wala hakutosheka tu kwa sababu atakuwa sawa, kwa sababu mtoto wake ni tajiri na mambo yote yatakuwa sawa. Zaidi ya kuitwa na mtoto wake, alitafuta kujua sauti ya Mungu kwa sababu ya hii safari. Na watu, nataka nizungumzie hiki kitu, watu ambao wako spiritual, watu ambao wako kiroho zaidi ya kalenda ya wanadamu, zaidi ya mipango ya wanadamu, wanaongozwa na sauti ya Mungu. Anafananishwa na mtu either brother yake au sister yake au ndugu yake yuko ng'ambo, then anamwambia nataka nikutumia ticket kila kitu, then unijoin huko, either ni France, either ni US, wherever. Then baada ya kuitwa aweze kumjoin katika mahali nchi mzuri, mahali atakuwa sawa, then hatosheki tu na ndugu yake kumuita, then anaenda anatafuta uso wa Mungu, anatafuta uso wa Mungu ili aweze kujua Mungu, hii safari inaambatana na wewe au una approve mimi niweze kwenda katika nchi, which means hatosheki tu kwa sababu ndugu yake amemwambia mjoin katika nchi anataka kwa ambao amesafiri, lakini anataka kujua Mungu anakubaliana na yeye ili aweze kuenda katika hiyo nchi. So watu ambao wako spiritual hawatembei na agenda za wanadamu, lakini wanatembea na agenda za mbingu, which means hata toka mahali aliko na aelekee mahali anataka kwenda, anatakikana kwenda kabla hajasikia Mungu anasema nini, which means utaelewa kama kitu ambacho kimemtoa Jacob Canaan na familia yake na kila kitu chake chote, si kwa sababu aliitwa, this is very deep, si kwa sababu ameitwa na Joseph mtoto wake, lakini ni kwa sababu Mungu amemwambia enenda katika hiyo nchi ya Misri na nitakuwa pamoja nawe, nitakufanya kuwa taifa kubwa. So what I'm surprised is this, many people wanatoka sehemu moja wanaenda sehemu nyingine, wanatoka nchi moja wanaenda nchi nyingine without the voice of God, bila kusikia sauti ya Mungu. Then anasikia tu nchi fulani maisha ni mazuri. I'm telling you, nchi fulani inaanza kuwa na maisha mazuri, but unaenda huko na unapata shida na unapitia changamoto. Si kwa sababu hiyo nchi si mzuri, nchi ni mzuri na kuna kitu nime realize kwa kama mtu abarikiwi kwa sababu ya nchi ni mzuri.
Mtu anabarikiwa kwa sababu anaenda na neema ya Mungu au Mungu ndio iko pamoja na yeye. So the country inaweza kuwa ni mzuri, nchi inaweza kuwa ni mzuri. I'm telling you, without kama hauna Mungu, kama Mungu hayuko pamoja na wewe, you can be suffering at the place when others they are prospering. Unaweza ukateseka mahali kwengine watu wako wanafanikiwa. So kitu ambacho kinaharibia watu, wanatoka sehemu moja wanaenda sehemu nyingine, either kwa sababu wao wamepangilia au kuna mtu amepangilia, but there is no the divine agenda after that trip. Wanatoka sehemu moja wanaenda safari sehemu nyingine, na hakuna agenda ya mbingu kuhusu, hakuna voice ya mbingu kuhusu hiyo safari ambayo anaichukua. Ndio maana unakuta mwingine ameenda mahali fulani, amefanya miaka mingi katika nchi ya kigeni, hakuna kitu iko napata katika hiyo nchi. Not because si kwa sababu hiyo nchi haiko sawa au hakuna utajiri, nchi iko utajiri. Then sometimes unakutana wengine wanaendelea, lakini yeye hatoki mahali. Kwa sababu gani? Akuenda kwa sababu ya agenda ya Mungu, sio Mungu amemwambia aende hiyo sehemu. So beyond, zaidi ya kuenda mahali kwa sababu umeitwa, zaidi ya kuenda mahali kwa sababu umetaka kwenda, zaidi ya kuenda mahali kwa sababu ndugu yako amekuitisha. Please, lazima uweze kujua Mungu anasema nini kwa sababu ya wewe kuitwa kwenda hiyo mahali, kwa sababu hautafanyikiwa kwa sababu ni ndugu yako anakwambia ukuje. Hautafanyikiwa kwa sababu watu wanaenda hiyo sehemu. No, kitu ambacho kitakufanyikisha ni kwa sababu Mungu uko pamoja na wewe. Tazama jinsi Mungu anamwambia kwa hii chapter 46 verse 3, anasema nitakufanya taifa kubwa, enenda Misri na nitakufanya kuwa taifa kubwa. So ndio maana kuna watu wengine wanaenda nchi nyingine na wanabarikiwa, wanaendelea. Hapana kwa sababu nchi ni mzuri, kwa sababu usisahau kama katika hiyo hiyo nchi wanaenda kuna watu wanateseka na kuna watu wako homeless, hawana hata mahali pa kulala katika hiyo nchi yenyewe anaelekea na wanalala nje, lakini huyo mtu ambao ni mgeni anaenda katika hiyo nchi anafanyikiwa. Hapana kwa sababu anatajirishwa na nchi, lakini anatajirishwa na Mungu ambaye amemtuma katika hiyo nchi. So nataka kukuonesha kama zaidi ya kuitwa, zaidi ya kuenenda kwa sababu watu wengi wanaenda katika hiyo nchi, na unahitaji kujua Mungu anataka nini. Mungu yuko pamoja na wewe, ni Mungu anakuambia uende hiyo sehemu. So many people wanaendelea kuteseka, wanaendelea kukosa kuinuka au kukuwa elevated. Hapana kwa sababu mahali wako nchi wenyewe wako eko si mzuri, ni nchi mzuri, ni nchi. So nchi inaweza kuwa ni asali na maziwa, lakini wewe unakosa kupata asali na maziwa kwa sababu gani? Mungu hakutaki katika hiyo sehemu. That's the reason why kuna watu wenyewe unakuta wako ngambo, wako nchi za Ulaya, then wanaendelea kuteseka, na kuna watu wako Afrika wanaendelea kutajirika. So sometimes huwa naitizama kwa unakutana kuna mtu ameenda ngambo. Sijasema kama kwenda ngambo ni vibaya, so you have to listen me very well. Sijasema kama kwenda ngambo ni vibaya. I'm telling, nataka kuonyesha kama zaidi ya kwenda sehemu unahitaji sauti ya Mungu, unahitaji kujua Mungu anataka nini na kuhusu hiyo mahali. You see? Kwa sababu zaidi ya wewe kutoka mahali unaenda mahali kwengine, unahitaji agenda ya Mungu, unahitaji kujua Mungu ananihitaji niwe wapi na nifanye nini, kwa sababu many times we are living without the voice of God. Tunaenda mahali bila sauti ya Mungu kututuma mahali. So it is very very important. Usiende Misri kwa sababu Joseph anakutaka Misri. Uende Misri kwa sababu Mungu anakutaka uende Misri. No, kitu ambacho kitakufanya unakuwa taifa kubwa wakati unaenda Misri ni kwa sababu hapana umeenda kwa sababu ya Joseph, umeenda kwa sababu Mungu anakwambia enenda Misri, usiogopi, enenda Misri na nitakubariki huko. Nataka kukuonyesha kama zaidi ya people's agenda, you need the divine agenda. Zaidi ya agenda ya wanadamu unahitaji agenda ya Mungu. You see? Kwa sababu kitu ambacho kitakufanyikisha katika njia zako ni wakati utatembea na divine agenda, utatembea na Mungu ambaye anakutuma mahali. You see? This is very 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 important. Sometimes we are missing our blessing just because we left the country for another country without the voice of God, without hearing what God has said according to that country that we are moving for. So zaidi ya kwenda mahali kwa sababu either watu wengi wanakimbia huko, watu wengi wanaenda huko, please tafuta Mungu anasema nini for you to be there. So the blessing of God is connected to the country that you are going for, you are going at that place. If your shifting is connected to the voice of God.
Baraka zitaambatana na wewe wakati unaenda kwa hiyo sehemu pamoja na sauti ya Mungu. This is very important. So Jacob was very very spiritual. Jacob alikuwa mtu wa kiroho sana, ndio zaidi ya kuenda kwa sababu Joseph amemuita, alitafuta kujua Mungu. Ni kweli huyu kijana wangu ameniita ni mjoin Misri, na wewe naye unasema kitu gani? So it is very important. It is very very important pamoja na kujua before ushift utoke nchi moja uende nchi nyingine, please you need the voice of God. Tafuta kujua sauti ya Mungu inasema kitu gani. That the reason unaona ni watu wawili wanaanza enda the same country, mwingine anatesekea katika hiyo nchi na mwingine anaendelea kuprosper katika hiyo nchi, kwa sababu either umoja Mungu hajamtuma huko, lakini mwingine sauti ya Mungu ndio imemwambia aende huko. This is very important what I'm saying and you have to take it and ukichukua hii itakusaidia sana. Usishift kutoka mahali pamoja unaenda mahali kwengine kwa sababu watu wengi wanakimbilia huko. Shift kwa sababu sauti ya Mungu inakutuma huko, na hii ndio itakufanya unakuwa the great nation, utakuwa the great man or the great woman, utakuwa mtu mkubwa kwa sababu zaidi ya either mtu hata za mtu alikuita, tafuta sauti ya Mungu. Mungu anakuhitaji huko. This is very important what I'm telling you. It is very important kwa sababu kitu ambacho kitakufanya kuwa mtu mkubwa ni Mungu na sio sehemu, kwa sababu kwa hiyo sehemu ambayo unaenda kuna wenyewe wanateseka, kuna maisha ni mabaya kabisa, hata wana chakula, lakini hata kama ni Mungu ndio amekutuma, I'm telling you, utaendelea kufanyikiwa na maisha yako itakuwa sawa. Remember the story of Isaac. Isaac wakati alitaka kukimbia Misri, Mungu akamwambia usiende huko. Mungu akamwambia usiende huko, na wakati alibaki katika hiyo nchi ambayo Mungu alimwambia abaki, then akabarikiwa na akakuwa tajiri, tajiri sana. So ni realize kama sio nchi inakubariki, lakini ni Mungu ambaye ni sauti ya Mungu ambaye imekuelekeza ndio inaweza kukubariki. So this is very important. Usiende tu kwa sehemu kwa sababu unataka kuenda, usiende tu sehemu kwa sababu watu wanataka uende, usiende tu sehemu kwa sababu either watu wengi wanakimbilia huko, lakini uende sehemu kwa sababu Mungu ameapprove safari yako, Mungu ameapprove ili uweze kuenda huko, na you will see the blessing of God. Utaona baraka za Mungu kama ni Mungu ameweza kukutuma uende huko. May God bless you. Shalom shalom. My name is Fiston Nshimirimana. Amen.